Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayyidati wa sadati, ahlan bihadharatikum jami'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya kitabu chake, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min 'indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kama hini anataka tuwe ni wenye kuzingatia maneno yake yaliyomo ndani ya Qur'an, wala sio kusoma kama kasuku, la, tuyazingatie. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wale wenye kutambua na wale wenye kufahamu ni wale ulul albab. Na mufasiruna wengi wametafsiri ulul albab ni dhawil uqul, wenye akili, lakini hiyo ni tafsiri ya makosa. Ulul albab, albab inatokana na kilma cha labba, na kwenye lugha ya Kiarabu tunasema labba almauzu, yani amechukua ndizi akatoa maganda na akatukua kile kiliyoko ndani. Kwa hivyo maana ulul albab ni wale ambao kwamba wenye kuzama, alladhina yalubuna, wale ambao kwamba wanazama katika maneno ya Mwenyezi Mungu wakatoa maana ambao kwamba iko ndani wala sio juu juu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema afala yatadabbaruna alqur'ana, ila hamuizingatii Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka tuyazingatie maneno yake ili tusije tukasema jambo ambalo kwamba tukaliharamisha jambo ambalo kwamba ni halali, ama tukahalalisha jambo ambalo kwamba ni haramu, ama tukamsingizia Mwenyezi Mungu maneno ambayo kwamba hakuyasema. Kwa hivyo ni lazima tuzingatie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwisho akaendelea, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Mwenyezi Mungu anatuambia katika maneno kama haya kwamba kitabu chake hakina ikhtilaf kabisa, lakini maneno ya wanadamu, vitabu vya wanadamu viko na ikhtilaf. Hivi ndio anavyomaanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kama hili. Maneno yake anatuhakikishia kwamba hayana ikhtilaf, lakini vitabu vya mwanadamu ndio viko na ikhtilaf. Na ni kweli, sadaqallahu alazim, Mwenyezi Mungu amesema kweli na twashuhudia sisi wenyewe. Halka nilizozungumza za ikhtilafu karibia 100 na zaidi, na kila halka utakuta wanavyoni wamekhtalifiana katika jambo moja. Huyu anasema ni halali, huyu anasema ni haramu, huyu anasema sunna. Jambo moja mpaka mtu unachanganyikiwa, hujui umfuate yupi, hujui umwache yupi. Yani wewe umewekwa kwenye njia panda. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Mwenyezi Mungu ashatwambia, yangu maneno yangu hayana ikhtilafu, lakini ya wanadamu utakuta ikhtilafu nyingi na mtachanganyikiwa mpaka uingie katika upotevu na katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu Waislamu, aya kama hii ndio ilionifanya mimi nirudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niwe na hakikisha kila ninalolisikia, iwe ni fatwa, ni rai, ni maneno ya wanavyoni, ni viswa, na hakikisha na Qur'ani. Ikiwa kimo ndani ya Qur'an, ahlan wa sahlan, na kikubali, na ikiwa hakimo ndani ya Qur'ani, mimi nakipuuza na kukieka kando, ili nisimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo ambayo kwamba hakuyateremsha. Ndugu Waislam, katika halka iliyopita tuliongea kuhusu qadha salat, kulipa swala, na tukasema kwamba hakuna kulipa swala, kwa sababu lao ingekuwa kuna kulipa swala Mwenyezi Mungu angetutajia ndani ya Qur'an. Ikiwa ametaja swaumu kulipa, kwa nini asitaje Qur'an kwenye ndani ya Qur'ani kwamba swala pia ni ilipwe? Kwa hivyo tukajua kwamba hakuna kulipa swala kwa yule ambaye kwamba aliyoko hai. Yani swala inapokupita na kipindi kishapita cha swala, wewe ni athimun, yani wewe umefanya madhambi, umefanya makosa. Kwa hivyo ni kuleta istighfar, useme astaghfirullah. Halka ya leo twazungumzia kulipa deni la swala ama swaumu ama haji kwa maiti. Yani mzazi wako amekufa akawa yuko na deni siku 5 hajaswali, ama mzazi wako amefariki ikawa ana mwezi mmoja anadaiwa wa Ramadhani hakufunga, ama siku 5 ama siku 6 ama siku 7. Je, ni lazima tumlipie? Je, lile ni deni, ni lazima tumlipie? Hii ndio mada yetu ya leo, lakini mwanzo tutawasikiza babu zetu wanasema nini ambao ni fiqhi. Tutasikiza fiqhi yasema nini katika masala kama haya, Kwa sababu wengi wenu hawajui fiqhi imesema nini wala Qur'ani imesema nini, bali wao ni ushindani. Maadamu mtu umekhalifiana naye, basi yeye ni ushindani na kukosoa bila ya ilmu yoyote. Wama lahum bihi min ilm in yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'an. Hawana ilmu, ilmu yani ni dalili kutoka ndani ya Quran. Wama lahum bihi min ilmi, hawana ilmu yoyote, hawana dalili, uthibitisho wowote ndani ya Qur'ani. In yattabi'una illa dhanna, hawafuati isipokuwa ni dhana. Na dhana tumesema sio kuwa na shaka, la, dhana ndani ya Qur'ani ni kukubali kitu na bila ya kuwa na dalili, ama kukataa kitu, kupinga kitu na wewe huna dalili kutoka ndani ya Qur'ani, hiyo ndo dhana. Na dhana siku zote haifalii mbele ya haki. Haki ni kitu ambapo kwamba al-ujud kiko wazi na kiko dhahir. Kwa hivyo dhana haifalii chochote mbele ya haki. Kwa hivyo tutaanza na fiqhi, tuangalie je, wanasema nini babu zetu kuhusu masala ya alokufa na anadeni la swaumu ama la swala. Tukiangalia kwenye fiqhi twamkuta al-Imamu Malik katika mashhur na Abu Hanifa. Wao wasema kwamba hakuna swala ama swaumu atalipiwa maiti. Yani mtu wako amekufa, babako amekufa na yadaiwa swala na ama yadaiwa swaumu, hakuna kulipa, kwisha. Ila wasema kwamba ila atakapohusia. Yani babako kabla ya kufa akawakusanya watoto wake akawaambia, wanangu, mimi siku 5 sijafunga ama siku 5 sijaswali, kwa hivyo nikifa muniswalie mimi. Hapo atafaa wale ambao kwamba ni warathi watekeleze ule wasia, kwa sababu wao wanaita huu wasia kwamba nia hiyo, ameshatia nia. Sasa lakini kulipa, utalipa vipi? Wanasema kulipa, wanasema ikiwa ni swaumu, mzazi wako anadaiwa swaumu pengine siku 5, basi utalisha maskini 5. Ikiwa ni swala, basi katika kila kipindi cha swala wewe itabidi ulishe maskini. Ikiwa ni swala 5, basi utalisha maskini 5. Ni swala 50 yadaiwa, maskini 50. Kwa hivyo kila swala utalisha maskini. Haya ni maneno ya Abu Hanifa na Imam Malik. Imamu Shafi'i yeye yuko na kauli mbili, wala si kauli moja. Anayekwambia kauli moja amekudanganya, arudi afanye revision. Imamu Shafi'i ana kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kadim, asema kwamba yule ambaye kwamba amefunga, yule ambaye kwamba hakufunga katika mwezi wa Ramadhani, yani mzazi wako hakufunga, anadaiwa siku 5, 6, 7, 8, akawa hakuzifunga, basi ukifa, yule mzazi anapokufa, watoto itabidi wamfungie. Na dalili ni hadithi, dalili aliyoitegemea ni hadithi kwenye al-Bukhari na Muslim inayosema man mata wa alayhi siyam swama anhu waliyuh, mwenye kufa na iko na deni la swaumu, wale warathi ndo watamfungia. Lakini kwenye kauli ya pili Imamu Shafi asema, ambayo ni kauli jadid, asema kwamba la, hakuna kufungiwa mtu kama huyo. Kwa hivyo anapokufa kuisha, amekufa yeye na amali yake, hakuna kuninio. Ama masuala ya swala, Imamu Shafi'i na Albuwaiti huyu na kutoka chuo cha Imamu Shafi'i, na Muhammad ibn Abil Hakam, Muhammad ibn Abil Hakam pia naye ambaye ni wa chuo cha Imam Malik huyu. Hawa wasema kwamba ikiwa mzazi wako yuko na deni la swala, basi utalisha maskini katika kila swala, faradhi ya swala utalisha maskini. Kisha katika hawa baadhi yao wamesema kwamba ikiwa hutolisha maskini, basi mtamswalia tatawuan, swala za sunna mtakuwa mwamswalia, thawabu ziwafikie, mfikie huyo maiti yako. Lakini Muhammad ibn Abil Hakam yeye asema ikiwa hutoweza kumswalia, yani wewe mtoto, ikiwa hutoweza kumswalia babako lile deni la swala, waweza ukakodisha mtu akamswalia. Muhammad ibn Abil Hakam asema, wa chuo cha Imam Malik, yeye asema waweza ukakodisha mtu akakuswalia. Ama Imamu Ahmad yeye yasema kwamba hakuna kulipiwa swala ya faradhi ama ya swala ama swaumu kwa maiti, hakuna kulipiwa kabisa, ila itakapokuwa ameweka nadhiri swaumu. Yani lau itakuwa ni nadhiri swaumu, hapo atalipiwa maiti, lakini kama si nadhiri hakuna kumlipia maiti. Na yeye dalili yake, yani nadhiri vipi? Yani pengine mzazi wako alipokuwa yuko hai aliweka nadhiri akasema kwamba mwanangu lau atapasi kwenye mtihani basi mimi nitafunga siku 3, kisha ukapasi mtihani na hakufunga, kwa hivyo ana deni la nadhiri la saumu ya siku 3. Kwa hivyo Imamu Ahmad asema lau atakufa na hakufunga basi wewe mtoto utamfungia. Na dalili yake ni ile hadithi iliyo kwenye Bukhari na Muslim kwamba yule mwanamke aliyokwenda kwa Mtume akamwambia kwamba mamangu aliweka nadhiri lakini hakuitekeleza hiyo nadhiri na amekufa, je, nimlipie? Mtume akamwambia, je, kama alikuwa na deni ungemlipia? Akamwambia naam. Mtume akamwambia basi na deni la Mwenyezi Mungu ni haki zaidi ulilipe. Hii ni mukhtasar ya maneno hadha ma wajadna alayhi abaana, haya ndio tuliowapata walioyasema baba zetu na babu zetu. Lakini ndugu Muislamu, ujue haya yote uloyasikia, yote uloyasikia katika fiqhi, hawa wote wamejitakasa, hawa wote wamejitoa kwenye lawama, wamejitoa kwenye masulia. Kila mmoja katika hawa uliowasikia wote wanakuambia usifuate maneno yetu mpaka ujue dalili kwenye Qur'an. Wengine wakwambia kwamba haya maneno niloyasema huenda ikawa kuna ihtimali nimekosa. Kwa hivyo kila mmoja wao amejitoa, lakini maal asafu shadid, sisi tumeng'ang'ana kufuata maneno yao. Wao wameshajitoa na wakatuambia kwamba angalieni, fikirieni maneno tunayosema, sisi ni wanadamu, huenda tukawa tumekosa ama tumepata. Saidina Abubakar, kuna zaidi ya Saidina Abubakar. Saidina Abubakar alishindwa na tafsiri ya Alkalala, akatoa maoni yake, ufahamu wake, lakini akasema in asabtu fa min Allah, ikiwa nimepata basi yatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakosi. Wa in akhtatu, na ikiwa nimekosa kutoa tafsiri ya hii Alkalala, fa minni wa minash shaitan, basi ni mimi na shaitani amenighuri ama ameniharibu akili, nikatoa tafsiri ambayo kwamba sio ya sawa. Kwa hivyo hata Saidina Abubakar amejitakasa kuambia kwamba haya ni maoni yangu, hau ni ufahamu wangu. Hakutuambia tufuate ufahamu wake, la. Hapa inamaanisha kwamba kila mmoja wetu ni masulia katika dini, atumie akili yake, ahakikishe na Qur'ani lolote unalolisikia. Lakini la, ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sisi tumewafanya mashekhe, Mayahudi wamewafanya viongozi wale watu wao wa dini, Manaswara wamewafanya wale watu wao wa dini, arbaban min dunillah, yani rabban wamewafanya ni wenye kuwatii kama wanavyotii Mwenyezi Mungu, wanawatii wale mashekhe kama wanavyotii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia rabbana inna ata'na sadatana wa kubaraana fa adalluna sabila. Siku ya kiyama watatu watakuwa ni wenye kujuta wakisema rabbana inna ata'na sadatana, sisi tuliowatii wakubwa zetu, yani mashekhe na wanavioni, fa adalluna sabila, wakatupoteza njia. Kwa hivyo ili tusifikie katika hayo, turudini ndani ya Quran tusikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini. Na siku zote ndugu Waislamu, wengi wenu wanaposikia Quran, wanaposikia qala Allah hawataki. Wallahi, msiba mkubwa tulionao. Kuna watu wanaamini hadithi basi peke yao, wasiposikia hadithi basi hawafuati lile jambo. Wallahi, hii ndio hali tuliyoko, hii ndiyo hali tuliyoko. Na tusiwe kama wale aliowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an akasema, wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wanapotajwa Mwenyezi Mungu, kuna watu wanapotajwa Mwenyezi Mungu peke yake, qala Allahu, qala Ta'ala, qala Allahu, Ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah, akili zao zinakuwa na dhiki, zinachukia kwa kusikia qala Allahu na qala ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun, wanaposikia qala allama, qala sheikh, qala imam, idha hum yastabshiruna, wanafurahi na kuona raha na kumsifu yule anayewadai kwamba ana ilmu. Nini? Ni kwamba hakutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusiwe watu kama hao, turudini ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumesikia fiqhi, wanavyuoni tumewasikia waloyasema. Kwa hivyo sasa tunataka kuhakikisha, je, haya waloyasema ni kweli? Ikiwa ni kweli sawa, tutakuwa ni yenye kuwafuata, na ikiwa sio kweli, yamekhalifiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni tujiepushe nayo ili tusifuate jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuliteremsha katika kitabu chake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Mwenyezi Mungu asema wanazzalna alayka alkitaba walaisa kutub, hakusema vitabu, la kitabu, kitabu kimoja, na tumekuteremshia kitabu tibyanan likulli shay'in, kimeweka wazi kila kitu, kimetaja kila kitu. Mwenyezi Mungu kutuambia neno kama hili, yani amaanisha musiende kwenye vitabu vingine, musiende kutafuta chochote katika vitabu vingine. Katika hiki hiki kitabu tibyana likulli shay, nimetaja kila kitu. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, tumebainisha kila kitu. Kwa hivyo wewe unapokwenda kwenye vitabu vingine ujue umezikufuru hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umezikufuru. Wanazalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, umekufuru hii aya ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid, wale ambao kwamba wenye kupinga aya za Mwenyezi Mungu wako na adhabu kali kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo tusikize Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini kuhusu masala kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Munafiquna aya ya 10 atuambia wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia toeni kwa vile nilivyoviruzuku kabla hamjafikiwa na mauti, kisha mmoja wenu akawa ni mwenye kujuta na mwenye kusema lau ungeniakhirisha muda mchache, fa asaddaqa, ili nitoe sadaka na niwe katika watu wema. Sasa ingekuwa kuna kufanyiwa jambo amali yoyote ikiwa umekufa, hangesema hapa fa asaddaqa wa akun minas salihin, la, angesema kwamba indi fulani sayatasaddaqu bihi, niko fulani watoto wangu nishawaambia, nishawapa wasia kwamba watanitolea mimi zaka ama watanifanyia mimi mazuri. Lakini Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba wewe mwenyewe ndiye mwenye kufanya amali na zile amali zitaingia kwenye akaunti yako ikiwa umefanya wewe mwenyewe, sio mwingine akufanyie. Aya nyingine kwenye Suratu Zumar aya ya 58, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema au taqula hina tara al'adhaba law anna li karratan fa akun minal muhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba watasema wale ambao kwamba watakapoona ile adhabu kesho siku ya Kiyama, lau anna li karratan, lau ningekuwa na marejeo, fa akuna minal muhsinini, na nikawa katika watu wema. Yani lau ingekuwa mwingine atamfanyia, Mwenyezi Mungu angesema maneno haya? La, angesema kwamba wako warathi watamtolea sadaka, watamfungia, watamfanyia mambo mazuri. La, lakini yeye lau anna li karratan, lau tuko na maregeo, lau niko na maregeo, basi fa akun minal muhsinin, ili niwe katika wenye kufanya mazuri. Kwenye Suratu Naba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya 40 atuambia inna andharnakum adhaban qariban yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, ma qaddamat yadahu, kwa yale aliyotanguliza yeye mwenyewe, sio ma qaddamat. La, Mwenyezi Mungu asema ma qaddamat yadahu, kwa yale aliyoyatanguliza yeye mwenyewe, walaisa aidi fulani, wala sio fulana. La.
Yeye mwenyewe, ma qaddamat yadahu. Kwa hivyo amali ni wewe mwenyewe uifanye ukiwa hai, unapokufa hakuna amali yoyote itakayokufalia. Aya nyingine kwenye Suratul Hashr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, waltanzur nafs ma qaddamat lighadi, nafsi ma qaddamat, nafsi yenyewe, yani wewe mwenyewe, ma qaddamat walaysa ma quddima, la, sio kwa waliotangulizwa na wanao na wajukuu zako na warathi, la la la, wewe mwenyewe. Kwenye Suratul Nisa aya 18 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyiati, wala hakuna toba kwa yule ambaye kwamba anafanya mabaya, hata idha hadhara ahadahumul maut, mpaka anapofika na mauti, qala inni tubtu alana, sahi nimetubia. Mwenyezi Mungu asema hakuna toba hiyo. Huyo yuko hai, ndugu Muislamu, huyo yuko hai. Mwenyezi Mungu haikubali toba yake na yuko hai. Yaani Mwenyezi Mungu asema mtu anapofika kwenye sakaratil mauti akaomba toba, Mwenyezi Mungu haikubali toba yake. Yaani wewe uko kwenye bahari umedrone, wazama, ukasema astaghfirullah, Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu, Mwenyezi Mungu hakukubali. Sababu wewe wafa ndio waomba toba, Mwenyezi Mungu haikubali toba hiyo. Ama umeshikwa na maradhi mabaya na ushaambiwa na daktari kwamba wewe kwisha, ngojea siku yako, ati hapo ndo waomba toba. La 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 la, hakuna. Mwenyezi Mungu asema haikubali toba kama hiyo. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu bado uko hai, bado uko hai, lakini uko kwenye sakaratul maut, bado uko hai na haikubali toba yako, vipi ushakufa Mwenyezi Mungu haikubali amali yako? Ya ibadallah, ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, tufikirie, tutumie akili zetu tunaposoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hakuna amali yoyote mwanadamu itakayomfalia akiwa amekufa, kwisha. Yani ukifa hakuna amali yoyote yule atakayekufanyia ati itakufikia wewe, la, abada abada. Aya ziko wazi hizi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeambiwa, Imamu Ahmad asema kwamba nadhiri mtu akiwa ameiacha hakutoa nadhiri ama. Ndugu Muislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran ametuambia la yukallifu Allahu nafsan illa us'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa ukunjufu wake. Wewe umeweka nadhiri, pengine umetokewa na udhuru, umetokewa na jambo, hukutekeleza ile nadhiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakalifishi mtu, hakalifishi kabisa, hakukalifishi. Mwenyezi Mungu anajua ulikuwa na udhuru, basi hukufanya lile jambo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakalifishi. Vipi wewe ukalifishe walokufa baada ya kufa wale walio hai, wajukuu ama watoto watekeleze jambo kama lile? Kwa hivyo ndugu Waislam, turudini ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, ni mazungumzo gani basi baada ya mazungumzo na Mwenyezi Mungu na aya za Mwenyezi Mungu munaamini? Turudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Wa ila liqa'in akhar bimashi'atillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.